Uwanjani. Hata mazoezi hamuna, lakini tumeonesha vitu ambavyo vya kuonesha watu walikuwa wanataka wafurahisha watu walikuja uwanjani. Na Dickson na Kibwana nawapongeza kwa sababu wameleta kitu ambacho kimeweza kusaidia wazazi na watoto, na kwa hiyo sisi tumekuja kwa support.
Umekuwa disappointed baada ya kutokutetema kwa sababu tumeona jukwaa lilikuwa likisubiri muda wa kutetema.
Kila mtu alikuwa anatamani nifunge na kutetema na imeshindikana, ni njo mpira.
Nadhani Ally Kamwe ndio sababu ya wewe kutetema kwa sababu ni kocha.
Amuna, yeye hajacheza, shia alikuwa nje, mimi ndio nilikuwa na tumetengeneza nafasi ya kufunga na sijafunga. Kwa hiyo ni kawaida.
Umeondoka na Nondo Mwamnyeto ambaye
Lazima yeye ni beki, mimi striker, yani tunajuana vizuri, na kilikuwa kipindi ambacho nilikuwa namkimbiza sometime na naangalia na nampose kwa sababu ni captain wa timu yule.
Alikuwa anakuomba.
Alikuwa naomba bwana, mbona uko serious bwana hii?
Na nini bonanza?
Mbona nikaangalia bwana, huyu captain wa timu sije kumtoa kwenye mchezoni hapa, lakini timu inamtaji huko, au sio?
Kwenye video yako ya Instagram ulisema ukimaliza majukumu ya timu ya taifa utakuja kuongelea mustakabali wako. Upo kwenye nafasi ya kuzungumza hilo?
Ya, nadhani mimi nipo Tanzania, nipo likizo na sijarudi nyumbani kwetu. Nipo tu, muda wote tunaweza kuongea, hamna shida.
Mwisho kabisa Ally Kamwe, tuambie wewe kama kocha, leo ilikuwaje? Maana tumeona kuna muda ukavamiwa, walivyorudisha zile mbili mbili ukasema.
Kwanza bwana, sawa. Kubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limekwenda salama. Tunawapongeza Dickson Job na Shomari Kibwana kwa idea yao, lakini wa kipekee kabisa tunawapongeza wachezaji wote ambao wamekatisha likizo zao kuja kushiriki kwenye tukio hili. Tunawapongeza pia wana Morogoro ambao kwa hakika wameweka historia. Nafikiri mechi ya leo imejaza kuliko mechi za ligi ambazo zinapigwa hapa Jamhuri. Maana yake hichi ambacho tunasema ni kurudisha kwa jamii, hata washabiki wa mpira ambao msimu mzima walikuwa wanashabikia timu zao tofauti tofauti, leo wameungana kwa mchango wao wa shilingi 2000 wameweza kuhakikisha na wao wanarudisha kwa jamii. Kwa hiyo tuwapongeze washabiki wote ambao wamekuja, na ninauhakika kufanikiwa kwa msimu huu ndio mwanzo wa maandalizi ya event kubwa zaidi kwa msimu unaofuatia.
Shukrani sana.
Ally Kamwe, ugumu.
Mtaa una.